Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katuonyesha saumu yataka ibada. Man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama katika mwezi huu, mwenye kufunga ndani ya mwezi huu kwa ajili ya kumwamini Allah na vile vile kutaraji malipo, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Lakini la pili, kama mchana utafunga vizuri, usianze magharibi kutumia uongo. Wa man qama ramadhana imanan wahtisaba, kama atupa njia ya kujilinda na wakati wa upuzi, na yule atakayesimama katika usiku wa Ramadhani akautumia kwa kuswali, basi huyu vile vile husamehewa dhambi zake zilizotangulia. Wapenzi waumini, ni wajibu kwetu sisi tujue kwamba huu mwezi uliotujia una kheri nyingi, na kheri hizi zitawapata wale watakaosimama vizuri na mwezi huu wakaufanyia kazi, wakafunga na wakafanya ibada, kusoma Qur'an, kuleta dhikri, kumtaja sana Allah, kutoa sadaka, kusali sana. Lakini pia huenda saumu yako ikawa na kasoro kasoro, Allah akakuwekea mpango ili ikiharibika yako, ikipungua yako, uweze kupata kutokana na mwenzako. Au huenda huu ndio mwaka wa mwisho, lakini ukafunga Ramadhani hii ikawa ni sababu umefunga Ramadhani tano zijazo. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man fattara saima, mwenye kumfuturisha aliyefunga, falahu ajr, utapata malipo kama yule mfungaji. Ina maana ukafunga wewe na kuna famili tano ukazifuturisha katika mwezi huu mzima, wewe umefunga Ramadhani sita, umeifunga hii na Ramadhani sita nyingine. Allahu akbar! Angalia, labda gharama ya hii kufuturisha mtu katika itakwisha leo kwa ajili ya wenyewe wasema ya mfungo. Mfungo anza kesho, wewe una mfungo wako, lakini ni mfungo wa kufunga maasia. Wasema leo ndio namaliza, ili Ramadhani ikiandama basi kule sirudi tena mpaka Ramadhani nyingine. Uongo! Hakuna tauba ya muda, hakuna toba ya kuwekewa muda. We sio Shia kwamba una nikaha ya muda. Mashia ndio wenye nikaha ya muta. Mimi siku tatu mtaoa, baada ya siku tatu nikaha imeisha. Huu Shia. Sasa usituletee na toba ya kishia hapa. Hakuna toba ya muda kwa ajili ya Ramadhani. Tumemwaga mikoba bwana, kwani Ramadhani bwana, aste aste. Hizi lugha za maskani tuziache. Toba ina masharti manne muhimu. Toba, al-iqla'u min adh-dhambi, lazima kujiondosha kwenye dhambi uliyokuwa ukiifanya, uiache kabisa. Sio zile toba za Waswahili, ataka kusengenya kwanza sema astaghfirullah min kulli dhambi. Muhammad bwana, kwanza astaghfir in advance, istighfar, alafu dhambi juu. Hakuna toba hiyo. Ni lazima kutubia, uache ile dhambi usifanye. Lakini la pili, annadamu ala mafat, ujute kwa nini mimi nilifanya dhambi. Kila ukikumbuka wasikitika, sio ukiona ukisikia sema hawajui mambo hao zilizopendwa, sijui zama zetu. Kama zama zako mbona ufanye sasa? Fanya, unazama ujute kila ukikumbuka kwamba wafanya dhambi, ulifanya dhambi, iwe inakuhuzunisha. Lakini ya tatu, alazmu ala adami alaudati, kuazimia kutorudia tena lile kosa ulilolifanya, liwe haliko kabisa. Waazimia kwamba huu ndio mwanzo mpya, sitorudi tena pale nilipotoka. Hii ndiyo toba. Na kama la nne, kama ni haki ya mwanadamu umregeshe mwenyewe. Kwa hivyo ni katika jambo litakalotusaidia ikiwa utakuwa na uwezo wa kuweza kumfuturisha hata mtu mmoja, fanya hivyo, kwa sababu hujui Ramadhani ijayo utakuwepo au hutakuwepo. Lakini ukafuturisha mtu siku 30, ina maana umefunga miezi miwili baada ya mwezi mmoja.
Ukimfuturisha mtu siku 2, basi ujue umefunga wewe, hukufunga siku 2, umefunga siku 4. Hii ndiyo rehma ya Uislamu. Twamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni waumini wenye kumpenda kama anavyotupenda, tukimuomba Allahumma ballighna Ramadan wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. Waumini, na wakamilishia khutba yangu hii kwa kisa alichokizungumza kwa ufupi Ibnul Qayyim rahimahullah. Asema siku moja ametoka kusoma kwa mwalimu wake Ibn Taymiyyah, akaona mti mzuri, amechoka, jua kali, akakaa kwenye kivuli. Pale kwenye kivuli akatokezea mdudu chungu, sisimizi yule. Akaja karibu, akaona ubawa mmoja wa parare, wale mzige, mbawa ile moja tu. Yule mdudu chungu akaja na bidii kutaka kuibeba kwenda kwenye shimo lake, akashindwa, akaiacha, akakimbia. Kwa muda mfupi akaja na kikosi cha wenzake. Walipofika, asema walipokaribia, nikaiondosha ile mbawa ya ile parare. Wakazunguka, wakakata tamaa, wakarudi wote. Yule akabaki akatafuta, hakuna. Ataka kuondoka, nikamwekea. Alipoiona akang'ang'ana, haiwezi, akarudi. Asema mara ya pili wale mabwana wenzake walichelewa kwa muda, na hakikuja kikosi kama kile, wakapungua. Walipofika akaondosha. Mwajua tabia ya wanafunzi, nyote mlikuwa wanafunzi. Asema walipokuja nikaondosha, wale wakakasirika, wakazunguka, wakazunguka, mwisho wakamzungukia yule mwenzao, wakaanza kumtafuna tafuna, kata kichwa, kata miguu, wakamaliza. Walipomaliza ile kazi, nikachukua ile mbawa nikairegesha. Wakaja wakasikitika, wakazunguka vile vipande vya mwenzao, wawaona wametulia kama wanajuta kwa dhambi walioifanya, wamemuua bure, kumbe ni mkweli. Asema wakaondoka. Niliporudi kwa mwalimu wangu nikamwelezea kisa. Ibn Taymiyyah akamwambia, Allah akusamehe kwa dhambi hiyo uliyoifanya, lakini hapa mwanafunzi wangu kuna somo, hata wadudu wachukia mrongo. Sisi tunavyopenda vipindi vya urongo, ma TV haya vipindi vya urongo, mdudu chungu achukia urongo, wewe watoa hela kununua urongo. Imefika mahali mpaka wakamuua mwenzao kwa sababu ni muongo, amewadanganya. Wewe urongo unaulipia hela nyumbani. Tuepukeni urongo. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyaa minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.